Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hii leo analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 13, ikiwa ni muda mfupi tangu kuapishwa kwa Waziri Mkuu wa Taifa la Tanzania Mwigulu Nchemba ambaye aliapishwa huko katika viunga vya Ikulu jijini Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia muda huu bungeni ametoa dakika moja kuweza kuomboleza na kuombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote waliopoteza maisha katika tukio la Oktoba 29, huku Rais Samia Suluhu Hassan akisema kwamba yeye kama yeye amesikitishwa na tukio hilo na anaendelea kuwaombea marehemu wote pamoja na wahanga wote wa tukio hilo. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo imefikia mezani, lakini kabla ya kuondoka nataka nikukumbushe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan pia amesema itaundwa kamati kwa ajili ya kufanya uchunguzi dhidi ya tukio lile ambalo lililotokea kisha kuelekea katika meza ya maridhiano.